NIDA ni haki ya kila Mtanzania aliyepo hapa, na ndio zinazokwamisha hata katika maendeleo. Hata wanafunzi wanapata shida sana kwa ajili ya kwenda, hata sensa inauliza NIDA, na inawezekana swali la NIDA linataka kuuliza mmesimamia vipi viongozi mlioko huko, ikionekana kwamba Busokelo watu wako 300,000 au 200,000 wenye umri wa zaidi ya miaka 18 alafu hawana NIDA, tutaulizwa viongozi, kwa sababu ina maana hatupati ile kweli. Sensa itasema, wanasema tupe namba NIDA yako, hana. Kwa hiyo wanapita pale fulani, nyumba fulani, na bahati nzuri sasa hivi itasema na nini na nyumba na mafulani haina NIDA. Kwa hiyo mimi nadhani sasa katika mikakati yako ya kazi yako pamoja na fuatilio iliyopo na mpango iliyopo, NIDA liweke mbele sana. Tunataka wananchi wa Busokelo wakisoma vitambulisho vyao, tukiviona, mimi najua ikisoma 53 53 huyu mtu anatoka kwenye kata ya Mpombo. Popote nikikuta kitambulisho hicho najua ni mali ya Mpombo, lakini ni wapi? Busokelo. Tunataka isome hivyo. Na ndio watu umetuambia si ni wachanga, lakini wachanga wakuwepo kupewa, lakini kwa hizi kumbukumbu tunadhani tuko namba moja. Tunahitaji sana hivi vitu vyetu. Tusaidie sana mkuu wa wilaya kuhimiza NIDA.
Nilikuwa naomba pamoja na usajili wa vifo na vizazi, kwa sababu na yenyewe nimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi wetu kufuata wilayani mara kwa mara. Kwa hiyo tungeomba wale wanapoandamana, wale wanapoambatana wa kuja kusajili NIDA waambatane pamoja na hao wa usajili wa vifo na vizazi.
Kulikuwa na utoaji wa vyeti vya kuzaliwa vikiwa hapa Busokelo, tulikuwa tuna enjoy sana, lakini vilivyorudi Rungwe kuna ukiritimba mkubwa sana pale ofisini. Sisemi haya mkuu wa wilaya kwa maana ya kuambiwa, nasema haya kwa maana ya kujihakikishia mimi mwenyewe. Nilikuwa na mtoto pale kutaka cheti cha kuzaliwa, kilicho nibeba ni heshima ya udiwani, lakini vinginevyo majibu aliyopata mtoto kabla hawajamjua ametoka wapi, I say ni shida, ni shida na ni changamoto kubwa. Nimejiuliza sana kwamba hivi huyu asiyekuwa kiongozi inakuweje? Na kwa sisi wana Busokelo, hii ofisi ilivyokuwa hapa tulikuwa tunapata raha sana, ilikuwa haina ukiritimba wote. Nikuombe mkuu wangu wa wilaya na kuamini, ile ofisi pale itakuchafua. Wale waliopo pale hapana, maneno wanaotumia sio rafiki, na kama wanatumia kwa watu wote hivyo, na ile ofisi itakuwa tayari imeshachafuka. Nikuombe sana baba, uifuatilie, ina ukiritimba mkubwa, ina majibu ambayo sio rafiki kwa Watanzania.
Siku mbili kwa mwezi Busokelo. Siku moja itakuwa hapa Ruangwa na siku nyingine itakuwa Kandete, kwa sababu hizi ni senta kuu mbili za Busokelo. Kwa hiyo nafikiri tufanye Jumatano ya mwezi, kila mwezi ya wiki ya pili iwe Ruangwa. Kwa hiyo atampokea mkurugenzi hapa, mtu wa NIDA, anaandaa ripoti, na tufanye Alhamisi ya wiki ya mwisho ya mwezi iwe kule Kandete, kwa maana Mwakaleli, kule bonde la Mwakaleli, ambapo atakutana kwenye ofisi ya kata. Kata gani pale center? Governor? Kandete. Yeah.